You already know, let's go. It's going down.
Jam packed. It's a time. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Lupa tinga tinga. Apiga kabisa kitu onekanaje? Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like you know we the damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Mwana Hasbilioni, kama unavyoiona video hii, vituko vya Baba Levo havijawahi kumwacha shabiki wa Baba Levo bila kucheka. Of course kuna wengine ambao wamekuja kuishambulia baada ya kuona kile ambacho anakifanya Baba Levo akihisi ya kwamba kina utoto mwingi, lakini pia hakustahili kufanya kile ambacho anakifanya. Mimi huwaga nina kazi ya kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na baada ya kuweza kuipokea hii ninalazimika pia kuisogeza karibu na uwepo wako. Moja ya vitu ambavyo unavitazama kwenye hii video ni msafara, yaani ni safari ambayo Diamond Platnumz ameongozana na wafanyakazi wa Wasafi kama Baba Levo ambaye ni mtangazaji, lakini bila kumsahau pia Lil Ommy ambaye ni mtangazaji, wakiwa wanaelekea kwenye moja kati ya show ambayo yeye amefanikiwa kuweza kuipata. Hii show sio show tu ambayo Diamond Platnumz ameipata, bali ni show ambayo pia wenzake wameipokea, akiwa ni Diamond Platnumz pamoja na wanamuziki wengine kutokea pale WCB. Diamond alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ila Instagram kuweza kutangaza kwamba atakuwa na show hii, na ni miongoni mwa show ambazo watu wengi pia wameweza kuzibeza. Inakuwa vipi anaenda kupiga show ambayo wao wameita Loko Sauti ya Mkulima Concert, wakati ni sasa Lupatinga Tinga wilaya ya Chunya. Wakawa wameandika kwamba itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili ya jioni. Tarehe ni tarehe 14 Mei, siku ya Jumapili. Na wakaweza pia kuandika ujumbe mwingine ya kwamba aliyealikwa ni Diamond Platnumz, na wakasema imelimwa Tanzania, imesindikwa Tanzania kwa manufaa ya Watanzania. Mimi nikasema kazi yangu ni kuwa namsogeza na kumweka Mwana Hasbilion karibu na stori zote anazozikubali na zile anazozipenda. Baada ya kuweza kuzipokea hizi story, ninalazimika pia kuweza kuziweka karibu na wewe ili uweze kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Una yapi maoni kwa upande wako? Baba Levo anakosea kufanya anachokifanya ama ni sehemu ya kazi na inabidi afanye hivi? Kama wewe ungepewa hii kazi ungeifanya kwa viwango gani? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia usisite kunitembelea kwenye mitandao mingine ya kijamii ambapo natumia jina la HBTV_Hasbilion, lakini personally mimi kama mimi natumia jina la Hasbilion.
Hatari sana.
Come on, man, like you know we the damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Let's move. Time way.
You already know, let's go. It's going down. Jam packed. It's a time. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Lupa tinga tinga. Apiga kabisa kitu onekanaje? Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like you know we the damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Let's move. Time way.
You already know, let's go. It's going down. Jam packed. It's a time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.